Kipindi kilichopita pa Bugo-Sud, Bibi Margarita, kiongozi kwa muda wa serikali ya Bugo, anakuwa na wasiwasi kuhusu usalama ya Bugo kisha kutoroka kwa jambazi hodari gerezani. Hiyo hali inaongeza zaidi uoga kwa wakimbizi. Akijana mkimbizi Butoi yeye hapati tena usingizi ajili ya woga. Tujielekeze upande mwingine pa Bugo-Nord, mwalimu anaonekana kuvunjika moyo kisha kutambua ya kwamba vyombo ambavyo alikuwa akienda kutwala kwenye mpaka havijulikane mahali ambapo vyombo hivyo vinapatikana. Mwalimu hajui afanye tena nini. Unahitaji kujua itaendelea namna gani habari hizi za Bugo-Nord na Bugo-Sud. Karibu tufate pamoja hiki kipindi.
Nelly?
Karame mwalimu.
Mungu wangu. Maki hawa watu walifika msemaine passée.
Mm.
Mbona ni grave? Bon, pitisha wakati angalie kwanza kama kupage ingine ni ae.
Angalia.
Manake babone wanakuwa kidogo sana kabisa.
Mm.
Absence zinakuwa mingi.
Zinakuwa mingi sana kabisa. Mwalimu, mimi naona sasa vile itakuwa shida.
Antuka itakuwa shida nguvu sana.
Mm.
Hapa tena kuna solution ingine. Solution ni moja tu.
Mm.
Inafaa materiali ipatikane kwa haraka kabisa. Bila ile itakuwa shida nguvu sana hapa.
Ndio mwalimu, nasema kweli. Siku hata napata tena mutu moya mupya kukia kushiabonea hapo.
C'est vrai.
Ndio mwalimu.
Oh Mungu wangu.
Na bale benye tuko nabo hapa. Biko naanza kuniromba makuta zabo aseme banataka toka baende ku centre ingine.
Ni kibazo kabisa. Ni kibazo pe.
Mm.
Hasa Nelly.
Mm.
Kuna shida nyingine kwenye iko.
Mm.
Vijana mingi sana wanarisie kwenda ku club ya karate ya Kipasi.
Ewe we.
Oro niko na kama itakuwa nguvu sana kusema ni barekipere kabla si récupérer materiel yangu.
Mm.
Itakuwa nguvu sana, maana itakuwa sana nguvu kusema ni ba convaincre na si récupérer materiel yangu.
Ii. Ndio mwalimu, ile shida vraiment ya materieli. Il faut tunaangalia ngisi tutapata solution.
Ah, en tout cas ni vya nguvu kabisa.
Mm.
Hasa lakini Nelly, mbona sikuona na Claire mare dossier?
Mm.
En tout cas mimi sione Claire kabisa. Akose ku problème nyingine nye inatoka materiel na kawa paka mwa niveau.
Aha.
Bon, lakini niko tuna matumaini kwa sababu depuis ile siku litako rafiki yako kule Muhumuro, en tout cas je suis sûr qu'il va nous aider.
Mm. Ndio mwalimu, vitaendeka kabisa, usikate tamaa.
Ah, niko na matumaini kabisa. Ndiyo, ndiyo.
Jambo mwalimu.
Mm.
Jambo papi, karibu.
Stare mwalimu.
Unavala bien sana.
Merci sana.
Tenue ya sport ya bien kabisa.
Merci beaucoup.
Ah, utosha ivalezo wapi?
Tuliuza na mama jana.
Hapa itakuwa nafasi sport unakuwa leze kabisa.
Ndiyo.
Hasa papi, aye unaweza fika hapa saa hii. Mbona haiko saa ya sporo?
Daneli, kukia fata sport nini kiongea tu na mwalimu.
Mm. Mbona mimi na mwalimu saa hii tuko mu maongezi akosa ungepita kesho.
Nelly haiko grave, eh?
Mm.
Papi ubakie tu, ujisikie huru.
Sawa mwalimu.
Bo, Nelly, tuongea tena baadaye.
Karame. Sawa basi mwalimu.
Ah, hasa master yangu papi, namna gani?
Ni mzuri? Ndiyo.
Habari ya masomo?
Nipoze tu.
Binaendeka.
Ndiyo.
Okay. Bo, nielezee basi.
Bi muganga, bi muganga, nichunge.
Ehe, Liua.
We. Mungu asifiwe kuona mimi nakukuta muganga.
Liua, saa njo nakefanya consultation mama.
Eh, eh. Eh, ah, ah.
Sasa kazi zishapita.
Oh,
Suna gisi nishatoka ta nje ya lupango mama. Wewe ujikaze utarudia kesho kufanya consultation.
Hapana, hapana muganga, mi sikia ya consultation muganga.
Kisha ulikia fanya nini? Huko mwenyewe ulikiangalia mgonjwa hapa ku centre de santé mama?
Hapana, hapana muganga, nilikia tuangalia hali ya ndeko naendelea eh. Juu hapa mi sina hata amani. Mi siko tena hata napata usingizi juu ya kwanza hali ya ndeko muganga.
Liua, Liua.
Nisaidie mama.
Juu ya nini unaweza jikosesha amani juu ya ndeko mtoto wangu?
Sikia sasa.
Eh? Unajua kama hali ya ndeko haiwezi badilika mbio mbio. Eh, Liua. Ingelikuwa mwingine la sava. Eh? Lakini ndeko hapana.
Shi?
Liua, mbona unajua realite ya hii magonjwa?
Hmm.
Ni nini Liua?
Eh? Hapana mganga, hapana, hata kama mganga. Eh? Mganga, s'il te plaît, ningelipenda tu basi nimuone, nimuone. Kusudi ndio nataka kama roho yangu itatulia munganga. Naona kama wewe tu ndio mnaweza niruhusu niingie mule mganga.
Liua, mtoto wangu sikiliza.
Eh, mamangu nisaidie.
Ili haiwezi wezekana hata kidogo.
Eh, sikia sasa nao.
Eh? Kwanza wanipondea muda bure mimi naenda.
Mama hapana.
Eh? Liua, chumba yenye ndeko iko amo, hakuna mtu anaruhusiwa kuingia ndani isipokuwa munganga.
Eh, sikia sasa nao.
Eske wana sababu ile na we? Mbona jua ile Liua? Eh?
Na mbele ya mulango polisi njo iko na chunga.
Ndeko na Araba, munganga, usiniogope, usiniogope kitu munganga. Mi hapa, nilishaka gonjwa leo gonjwa na sisi tena igonjwa mara ya pili munganga. Munganga, s'il te plaît mamangu. Uniache tu niingie, tu kama ni kuingia bila kutoka. Tu mimi naweza tachunga ndeko.
Munisikilia yako mtoto mwanamke bandu. Liu, unaweza danganyika mpaka pale vraiment mwele niveau yapata pale.
Munganga.
Hata kama ushagonjwa ile magonjwa dada, inaweza tena kukuambukia Liua. Kwanza wewe umeshagonjwa ile magonjwa ile, njoo napasha sasa kukuwa na iogopa sana na kukinga watu Liua. Oh.
Munganga, hapana, niambie tu ukweli munganga. Eh? Kusi ni kweli maneno yenye watu biko wanasema bandu kubona iko sana ni kweli. Eh? Munganga, mama, mamangu, niambie tu kama Ndeko alishakufa tu nijue.
Liua. Liua dada.
Usinifiche mama yangu.
Sikia dada Liua, sikia. Tulizana kwanza. Tuliza roho. Tuliza.
Munganga nawe.
Ndeko iko mzima. Unasikia dada? Na tuko nafanya yetu yote kusudi Mungu asaidie Ndeko apone. Usijali Liua, itakuwa bien, Mungu atasaidia Liua.
Hapana mama, acha kunitia moyo, sasa nitia moyo vile. Mi najua tu kama Ndeko alishakufa, lakini hamupendi tu kweli julikane kwa watu.
Hapana, hapana Liua. Ona Liua, Liua hapana dada.
Munganga, mi tu niambie tu nianze kilio leo.
Usilie, usilie. Panguza machozi dada, panguza machozi usilie. Sasa Liua, eh? Kumbuka kwanza na wewe wakati ulikuwa mgonjwa, eh? Batu walikuwa nasema si hey, Liua Aisha kufa, Liua atakufa. Eske unasababu?
Basi tuko sawa.
Mbona wewe ulikuwa mwele Liua, eh?
Una kuko sawa.
Me ona sasa leo mbona wewe mwenyewe uko mzima dada? Eh? Usijali, atakuwa bien. Eh? Sikia Liua, mbona mvula inaanza nyesha? Twende kwa tuugame mama.
Nani?
Twende kwa tuugame.
Papi?
Présent mwalimu.
Kamata pale ile kisukula.
Ah, ndio nimeitwala.
Okay. Bo, na zile pla mbili uzisukule.
Ah, zaye.
Zile za mweupe.
Ah, natazisukula sasa hivi.
Pale pembeni yako. Okay. Bo, hasa peti yangu. Mimi nataka silite hizi machungu zikuwe propre kabisa.
Ndi.
Si vile? Unaona ziko uchafu uchafu. Ndio.
Mwalimu, mbona hizi chungu zako ziko nare sa makala?
Oui? Lakini papi wewe uko hatari. Bo, vitu biko hivi. Hapa sasa hivi tulipia kwa makuni. Ndio maana ziko noire hivi.
Ah.
Una comprendre?
Ah, ndio.
Sasa ile usukula yako utie kwa usabuni.
Ndio.
Apre pale unakamata pla zako mbili. Unazisukula mzuri, kisha unazipitisha mai ya kwanza na mai ya pili.
Ndio. Ah.
Pale zitakuwa propre kabisa.
Vile ndio wanafanyaka?
Ndio vile wanafaka.
Ah.
Bo, basi tumika basi. Sukula basi peti yangu. Papi?
Mwelewa mwalimu.
Sasa pale ufanye kazi kwa niangalia njoo.
Ah, mwalimu, niko ajiuliza. Sijue
Ah, peti yangu niambie, kuko shida.
njo kusema we mwanaume kwa fa kazi za hivi.
Papi, si ni kawaida ile. Eh? Pale hakuna hata probleme vraiment peti yangu.
Jumie papa niambia akaseme nikakuwa fa makazi za hivi. Nageuka pede na mimi naota mazibu.
Kwa pede hata?
Ndiyo.
Ah, peti yangu ingekuwa ni kweli. Si kama nishakaota maziwa na mie. Mimi nafanya hizi makazi depuis zamani kabisa, tena bila haya. Kwa nichekesha peti yangu wewe kabisa.
Mbona kosa biko niita?
Nani anakutelefone?
Iko sana tani ambia ka nipitia wapi?
Papi décrocher.
Sasa nitoka kwa masomo.
Sasa kama upendi décrocher lakini, eh?
Ah.
Papi nishakwambia kila siku kama ifu ujikaze sana. Unapaswa kuwa unaheshimia wazazi yako. Eh? Hapana kuwa mkosa adabu mbele ya wazazi yako. Haiko mzuri. Unasikia?
Ndio.
Na kitu kingine inafaa ujue. Inafaa ujue kama haupashi kuwa nafika hapa bila kulaga wazazi yako. Papi ni kusemesha mbona unijibie?
Pardon mwalimu, kwanza mimi niko hata décrocher.
Ah, sawa décrocher basi.
Allo mama, niko kwa mwalimu. Mimi nataka sasa hivi. Kweli mama, sikuchezea hata munjia. Okay, merci.
Papi, fanya basi haraka uende kunyumba. Si vile?
Ndio mwalimu. Ndio.
Sasa peti yangu, ondoa ile boga ya kufanya makazi. Ondoa boga ya kusukula masahani. Unasikia peti yangu?
Ndio.
Maziwa itakuota sabili buyoga.
Sawa mwalimu.
Unasikia peti yangu?
Sawa, mimi naenda.
Sawa basi, bye peti yangu.
Bye mwalimu.
Okay.
Merci, merci beaucoup. Bibi Marguerite, mbone wewe ukomande kitu?
Abe?
Uliniambia nikomande kisha wewe haukule.
Oh, kule tu Bimwele, Tu mimi sinangu apeti.
Manjo kusema nini ile? Uliniita mu restaurant kisha unasema hautakula. Sunginiita basi fasi ingine kwenye haiko restaurant tuongeleako.
Usijali hata juu yangu Bimwele, bon appetit tu. Kula tu.
Shida gani bibi Margarita? Mi najua kama ulishinda mkazi na mpaka saa hii hauyakula na haukupita fasi juu niambie kama hauna njala. Kula mama, kula bibi Margarita. Uko nacheza na kazi ya serikali ya Bugo. Hey, itakumaliza mwili pako takauka.
Kazi ya serikali ya Bugo sinjo nanikata apeti. Hivi kwanza niko naona kama nilifanyaka erreur vraiment kuitika kuongoza Bugo kwa muda.
Bibi Margarita naona chekeshaka.
Usicheke Bimwele.
Eh? Ile tu njo ngipashwa kafanya. Na mimi nakwambia kama hauna tabia ya kuregrete. Juu serikali ya Bugo kuna lazima yako tu sana tena sana. Ile njo napashwa jua.
Batu beni kwa tumika nabo njoo banipendi. Ata wepeke. Unaweza itumika mu mazingira yenye be balipasha kusaidia mukazi njo beko na kupinga.
Ah, mimi nasikia sasa. Mimi naona shida yenye uko nayo bibi Margarita. Lakini usivunjike moyo wangu. We njo tu kiongozi. Ni kazi yako kuongoza kusudi vitu viende mbele. Hata kama katikati ya watu benye uko natumika nabo ko benye abakupendi, lakini bakaji ya Bugo njo ba patron yako. Bale bakikuchukia njo maneno. Lakini kama habakuchukie hakuna shida.
Haujue loko nasema weye. Ata bakaaji ya Bugo habanipendi. Bakaaji ya Bugo habafurahie kuona kisi niko naheshimia bakimbizi. Iko saa iko kiongozi Samia njo Bugo ilikuwa nao besoin kabisa.
Bibi Margarita, ile njo kazi ya uongozi mama.
Bya nguvu hivi banduku.
Ile njo kazi. Hey, wala isikuvunja hata moyo. Uko kiongozi mzuri sana. Ukiacha kuongoza mzuri juu ya watu walisema hivi, oh walisema hivi, utajiua zaidi. Na hata mafanyikio mwa hii kazi yenye uko naongoza hautaipata.
Ni fair basi. Mbona mimi naona sasa vile bisha nilumisha yangu kichwa.
Bon, fanya hivi. Tafuta katikati ya watu benye uko natumika nabo, batu fulani benye banaweza kusikia. Na bale njo benye utaonesha maoni yako juu ya kuongoza Bugo. Pole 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 bengine batafata kama tu uko kiongozi mzuri.
Mbona mimi sina hata confiance na watu wa mwile serikali? Na hata kama napata watu. Esi bekaji ya Bugo bataitika kutumika nabo?
Bibi Margarita, pole pole njo mwendo. Bakaaji nabo wataona kwa mwisho kama hauko mtu mubaya mbele yao.
Vya nguvu hivi kweli. Aksanti kwa shauri mama. Bona hivi wewe na kwa mtu wangu wa kwanza mwenyewe mimi napatia confiance. Bimwele.
Oui?
Bon, mimi nakuchagula sasa mshauri wangu wa karibu.
Bibi Margarita, ni unasema? Haiko bien kukamata uamuzi haraka. Ikala kwanza, pata wakati ya kufikiri mbele ya kuamua.
Unaweza wasiliana nasi kupitia 09 99 09 11 01. Pia ukihitaji kuwa mamba wa group WhatsApp yetu ili uendelee kufuata vipindi vyetu wakati wote, tutumie nimero yako ya WhatsApp kwa hiyo hiyo namba.
Kipindi hiki unaweza pia kukipata kwenye Facebook ukiandika Kumbuka Kesho. Karibu kueme, kukomente, hata kupartaje yote ambayo tunatangaza kwenye page yetu ya Facebook.
Ama unaweza tumia hashtag Kumbuka Kesho.
Kwa kweli utaelewa zaidi kuhusu kipindi hiki.
Kumbuka Kesho inatolewa na shirika La Benevolencija.